Utata bado unaendelea kuwepo kwenye ndoa yake Queen Darleen na mume wake Isihaka Mtoro, licha ya kwamba juzi kati tulipokea taarifa hapa kutoka kwa Mange akitujuza kwamba mume wake ameongeza mke wa tatu kule Kenya, na ndio maana sasa hivi kama huba limepungua kidogo, sio kwa mke mkubwa na si kwa mke mdogo. Lakini ukijaribu kufikiria kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia vizuri ndoa yake Queen Darleen, mabadiliko yalianza kutokea ni miezi michache tu tangu aweze kufunga ndoa, yes, ama baadaye aweze kushika ujauzito na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa sana, na mpaka leo hii hatuelewi kama wako pamoja ama hawako pamoja. Queen Darleen amesikika tena akizungumza kuhusiana na ndoa yake, japokuwa tumeweza kumsikia mara kwa mara akizungumzia, mara leo kasema hiki, mara kesho kasema hiki, na utakumbuka kwamba karibia sikukuu ya Idi mume wake aliweza kuja, yes, na tukamwona pale nyumbani kwa Queen Darleen amemwandalia zawadi, amemtandikia vizuri kwa kumpokea mume na kadhalika. Kwa watu wakajua labda huba limerudi, lakini kwa bahati mbaya tukaona kwamba mke mkubwa hakuweza kuposti. Sasa watu wakawa na mashaka kwamba hii ni posti ya mwaka uliopita ama ni ya mwaka huu, kwa sababu mbona sasa kama ndivyo, mbona hatujamuona tena? Kwa stories zikawa nyingi. Sasa Queen Darleen amebanwa kweli kweli kuulizwa maswali kuhusiana na ndoa yake, lakini ameshindwa kabisa kuyajibu. Yes, kuna maswali mengine amekuwa akiyakwepa, ndo kama vile nani huyu? Ndo kama vile Zuchu, namna ambavyo anaulizwa maswali kuhusiana na Diamond, aibu inamshika, anashindwa kujibu vizuri, lakini watu wanaelewa kabisa kutokana na ile facial expression yake ama vile namna physical, yani ule uso wake unavyoonekana katika kuyajibu yale maswali. Lakini hata yeye Queen Darleen pia alikuwa anaonekana kushindwa kuyajibu kwa sababu ya ugumu, na pengine kuna mambo mazito kweli kweli yanayoendelea kwenye ndoa yake kiasi cha kwamba hawezi akayatoa nje. Unajua kuna mambo mengine yabaki tu ndani. Yes, nje huko tuzungumze vitu vingine, lakini sio ndoa. Ni sekta ambayo hivyo, japokuwa ndo hivyo ni lazima tupate kujua, kwa sababu kwenye kuoana walituonyesha kabisa humu ndani, yani vitu vilikuwa ni mambo hadharani, kwa ni lazima tujue kwamba wanaendeleaje. Yes, kwa hiyo amepata kuulizwa mambo kadha wa kadha, maswali mengine amekuwa akiyabinya kutoyapa uwanja wa kuyajibu, ikiwemo mahusiano yake ya ndoa ameshindwa kujibu, ila pale alipoulizwa kwamba je, huko alipo unamuombea? Yani alipoulizwa kwamba je, huko alipo, okay, ni sawa kama ndoa ipo ama haipo unajua wewe, lakini je, huko alipo huyo mume wako unamuombea? Akasema yes, namuombea kwa sababu yeye ni baba wa mtoto wangu, kila wakati namuombea, yani kila wakati, kila muda Mungu amsimamie na anampenda. Yes, anakuambia kwamba huko alipo anamuombea. Kwa ni dhahiri kabisa kwamba hayuko, yani tuseme hayuko na yeye, na tunajua kabisa ni mtu ambaye sasa hivi anafanya kazi sana sana Nairobi, Kenya. Kuwa huku Bongo ni nadra sana. Kwa anakuambia huko alipo yeye anamuombea na anampenda. Mungu amsimamie na anampenda kwa sababu kampa mtoto mzuri. Unafahamu watu walikuwa wanamwambia Darling, yani wewe bila kuzaa na Isihaka, baba yule mwenye sura nzuri ndo kakubeba. Light kama ingekuwa ni sijui umezaa na nani huko, sijui ingekuwaje, pengine mtoto asingekuwa hivyo ambavyo una feel proud of, kwa sababu ni mtoto kweli vile kweli, ni mrembo jicho jicho. Yes, siku ile alimsifia mtoto wake mpaka watu akamwambia yeye, jamani, kwani kuna mtoto wa mtu ni mbaya? Embu watch your mouth. Kwa hiyo hata hapa pia akasema anampenda mume wake kwa sababu kampa mtoto mzuri kama yule, alafu nisimpende. Anakwambia siwezi kuacha kumpenda mtu ambaye amenipa mtoto mzuri. Akasema sijui kama yeye ananipenda ama hanipendi. Yani anakuambia kabisa kwamba hajui kama yeye anampenda, yani huyo mume wake hajui kama anampenda, yani tuseme Queen Darleen hajui kama anapendwa ama hapendwi. Na ndo kile kile ambacho alikizungumza kwenye interview yake kipindi kile Juma la Wanawake kuelekea siku ya wanawake, aliulizwa kuhusiana na hivyo hivyo na ndoa yake, huyo mume wake anasema hajui kama yupo kwenye mahusiano ama hayupo, ila mume wake ndo anajua, kwa sababu wanaume mara nyingi ndo wanakuwaga wanajua kabisa. Unaweza ukakaa hapo ukajisifu nipo, kwamba mwenzako tayari alishakutoa kitambo. Kwa hiyo kutokana na yaliyokuwa yanaendelea kwenye maisha yake, alikuwa akasema kabisa kwamba sijui kama yupo, sijui kama nipo kwenye mahusiano ama sipo. Na hapa tena amerudia kusema kwamba yeye hajui kama anapendwa ama yani kama hapendwi, yani hajui, iko anakijua mwenyewe Isihaka, ila yeye Darling kama Darling anampenda kama baba wa mtoto wake kwa kuweza kumpatia mtoto mzuri kama yule Balkis. Kwa anasema namuombea kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Lakini baadaye akabadilisha badilisha mada pale, akaongelea kuhusu kazi zake, unaona, na Vile vile akasema kabisa wazi, anasema kati ya magumu ambayo ameyapitia kwenye maisha yake ni operation pamoja na ndoa. Yaani operation kameshaweza kufanyiwa operation katika kuzaa, bila shaka kujifungua. Kwa anakuambia hivyo ndio vitu ambavyo amevipitia zaidi katika maisha yake. Na ndio maana unapomuuliza kuhusiana na maswali hayo anapata ugumu kabisa katika kuyajibu. Sababu hayuko sawa, bado anaendelea kupambana na ndoa yake. Anakuambia bado anaendelea kupambana, mniombee. Yaani magumu aliyopitia ni ndoa. Kwa hiyo mtu akisema hivyo kwamba yani unaona kabisa kwamba ni dhahiri hakuko sawa. Ina maana ndoa ya Darleen mpaka sasa hivi haiko sawa, inapumulia gesi. Anakuambia ndio maana nikitaka kujibu jibu, yani siwezi kujibu vizuri kwa sababu anakuambia mimi nilisaini ndoa kabla ya kufunga ndoa. Yaani kabla sijaingia kwenye ndoa nilisha saini. Kwa hiyo niko ndani naendelea kupambana nayo. Taraka bado hajapewa, yuko ndani anaendelea kupambana nayo, kwa ameomba tumuombee. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba yeye kama Queen Darleen anapitia mazito kwenye ndoa yake. Na pengine hata Sabra anapitia mazito kwa sababu sasa hivi zile mbwembwe zote kujitapatapa kwamba wa kwangu peke yangu kumposti posti hazipo. Sijui hata kimemkuta kitu gani. Na mara nyingi sana akinyamazaga jua kule Darleen anakuwa ni wa kwangu peke yangu nini hivyo. Ndio maana bi mkubwa anakuwa anatulia. Lakini sasa mbona sasa hivi wote ni kimya? Ama ina maana wote wamepigwa na vitu vizito. Kwa hiyo Darleen ni kama ameingia kwenye hiyo ndoa kutegemea kama atakutana na vitu hivyo, lakini ndo hivyo tena, ni vitu ambavyo haviepukiki. Anakwambia mimi nilisaini kabla sijaolewa, kwa hiyo bado nipo. Akisema hivyo, akizungumza hivyo kwamba bado niko ndani, ina maana taraka bado hajapewa, ila mambo hayako sawa. Anakwambia bado naendelea kupambana nayo, anaendelea kupambana nayo. Kwa hiyo hakuna kuenjoy humo ndani, hakuna kwangu peke yangu kama ilivyokuwa awali wala nini. Hayo ndo mambo yaliyopo. Ilianza vita kidogo kidogo kati yake na mke mwenzie, lakini sasa hivi tunaona namna ambavyo mambo yanazidi kuwa makubwa, na haelewi kama anapendwa ama hapendwi, haelewi kama yupo kwenye ndoa ama hayupo. Yani yupo yupo tu, kikubwa anaendelea kuishi na mtoto wake yule, na anakwambia anaendelea kumwombea kwa sababu ni mzazi mwenzake, anaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amsaidie kwenye kazi zake kwa sababu anampenda na kadhalika. Yeye anampenda mume wake, ila hajui kama mume wake anampenda ama hapendwi. Ukiwa katika hivyo, yani ukiwa katika hali hiyo, yani lazima tu, yani si hali nzuri kwamba hujui, yani kuna yale mashaka ambayo unakuwa nayo. Mtu mpaka kuzungumza hivyo, jua kuna vitu ambavyo kweli vinafukuta humo ndani na ni ngumu sana mtu kuelezea mambo hayo hadharani, na ndio maana tulimuona Queen Darleen amenyamaza kabisa hata kumposti posti mume wake, kuzungumzia kama alivyokuwa anajinadi kipindi kile alivyoolewa na kadhalika, aliacha kabisa kwa sababu alikuwa anajua huku tunapoelekea mwisho wa siku watu wataanza kuchapia ile ile fimbo ambayo yani yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza ndo hayo hayo watu wanaanza kukuchapia nayo, kwa sababu vitu vinabadilika. Kile cha leo hakiwezi kikadumu milele, lazima tu itatokea pa kutokea, kuteleza kupo, alafu mtu kaonekana kama Yesu ulisema wewe 1 2 3, na watu wanavyojuaga kutunza mafaili. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tujue tu kwamba jamani, Queen Darleen anahitaji maombi, ni kwamba ndoa yake haiko sawa. Na ni katika interview ambayo ni alifanya tu usiku wa kuamkia jana, bila shaka alikuwa na ile party kwenye ile saluni ya rafiki yake yule Shu, alikuwa anazindua kitu gani sijui pale. Kwa alikuwepo kwa sababu ni rafiki yake, kwa akapata kuzungumza mengi ikiwemo mahusiano ya Zuchu na Diamond, lakini pia hata mahusiano yake yeye binafsi. Nilikusogezea kuhusu na Zuchu na Diamond, lakini sasa hivi nimekusogezea akizungumza kwa upande wake yeye. Anakuambia moja kati ya vitu vigumu ambavyo amevipitia katika maisha yake ni ndoa pamoja na operation. Anatuambia bado yuko ndani lakini anapambana nayo. Hajui kama mume wake huko alipo anampenda ama hampendi. Yani hajui kama Isiaka anapendwa na Isiaka ama hajui. Sasa hayo ni majibu jamani, mtu akijibu hivyo unajua kabisa kwamba hakuna jema hapo, yani kuna fukuta. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi.